Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi sasa Halmashauri ya Wilaya ya Madaba imeshapokea jumla katika mradi huu jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 190 na kutumia jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 84 kwa ununuzi wa vifaa vya viwandani, malipo ya mafundi, ujenzi pamoja na mkandarasi.
Nimepokea taarifa, nimelazimika kuzunguka kuona miundombinu hii imejengwa kwa ubora wa fedha iliyoletwa, zimetumika ngapi mpaka leo, zimebaki ngapi, lakini nini kimebaki kujaziliza hospitali hii iwe na hadhi ya kiwilaya. Nimefurahi sana kupita huko, nimeona majengo, nimewataka tu milango hii nyie hapa Madaba hamna shida ya mbao. Mimi nakuja tena mwezi wa 12 kuja kuona jengo hili. Huyo anayesimamia ujenzi, jengo zuri naendelea, lakini nimeweka jiwe la msingi kwenye milango. Msije mkaweka milango ya ovyo. Nyie hamna shida ya mbao mkoa wa Ruvuma na mapori kuanzia hapa mpaka na Mabenga. Tafuta mbao nzuri, tengeneza milango ya ubora, weka kwenye hospitali ya wilaya, kila unachokiona kifanana na wilaya. Narudia hili ili tusije kulaumiana. Na Mheshimiwa Rais amesema hizi fedha zisipowekwa vizuri, zisipotumika vizuri, nataka kujua rangi zake. Sasa zile rangi amenikabidhi mie, nitaanza kuonyesha mie. Nahitaji ubora. Kwa hiyo mkurugenzi, PMO na kamati ya ujenzi, endeleeni kusimamia vizuri jengo letu ambalo mnalijenga. Fanya finishing yetu vizuri kabisa, milango mizuri kabisa, maeneo baadaye yote yamsafishe. Bado Mheshimiwa Rais anayo nafasi ya kuleta fedha. Tuwe na wodi ya wanawake tu, tuwe na wodi ya watoto wadogo tu, tuwe na wodi ya wanaume, magonjwa mchanganyiko. Kwa hiyo kuhusu hospitali hakuna neno, imepita, imewekwa jiwe la msingi.